E bana, hapa ni ndani ya dimba la Tanzanite Kwaraa Babati mkoani Manyara, na tuko ndani ya uwanja ni maeneo ya uwanja lakini ni mita chache kuelekea ilipo pitch. Sisi tuko hapa Manyara na tumekuwepo hapa kwa siku takriban siku mbili kama sio tatu zilizopita, baada ya kutoka Dar es Salaam tukaja mkoani Tabora, lakini tumeendelea kuwepo na mnyama, na hii yote ni kuhakikisha wewe mtazamaji wetu tunakuletea kile ambacho unakihitaji, kwa maana ya kwamba kile ambacho unahitaji wewe mtazamaji ndicho sisi tunakuletea. Mimi naitwa Rashid Kasim Mwini Kajenjere TV. Asante sana wewe ambaye umeamua kuchukua muda wako kututazama sisi, hatuna kingine cha kukulipa zaidi ya kusema shukrani, lakini nikukumbushe usisahau kusubscribe channel hii bora sana. Mtu ambaye anakupa picha nzuri na anakufanya uweze kututazama kwa bora anaitwa Jack Bonguno. Sasa mimi niko na bwana mzee wa Friji Bovu, umeona?
Namkubali, ndio maana nimekuja. Yaani nimetoka huko mbali, nimemwona huyu mwamba kwa raha Babati hapa. Nikasema lazima nije nimsalimie kwenye interview yetu.
Tena bahati nzuri kabla hata hujaondoka hapa nimekumbuka hii inayochambuliwa mtandaoni, na wewe ni mchambuzi afu mtangazaji, nimekutana nawe kabla kuongea Dr. Mo. Dakika moja tu. Kocha wa Fountain Gate kauli yake ile watu wameichambua sana, anasema yeye ni shabiki wa Simba.
Ni watu wasiokuwa na uelewa mpira. Yaani hapo mimi napingana na watu wanaomkosoa kwa sababu kupenda timu.
Lakini si umeona ukosoaji?
Of course nimeona wachambuzi wengi kwa sasa wengi wanaenda na upepo na watu wamechagua maisha hayo kuliko kudili na professionalism yao, kwa sababu wewe unataka kuniambia kocha Matano yeye jina lake ni Lion, watu washindwa kuelewa yule mwamba anaitwa Simba.
Ah, anaitwa Simba.
Jina lake ni Lion. Ukishaitwa Lion lazima una chembe chembe ya kuipenda pia Simba. Amesema anaipenda Simba muda mrefu, lakini sio kigezo cha yeye kushindwa kupata matokeo kwenye hii mechi, kwa sababu matokeo ya mpira yako uwanjani, game plan yeye ndo anaingia nayo, yeye ndo anakaa na wachezaji kwenye dressing room, ndo anajua namna gani ya kwenda na kupata matokeo. Kwa hiyo haya mambo ambayo watu wanachambua kwangu mimi ni hoja dhaifu sana ambazo kusema kweli hazina mashiko. Kwani umeona nimeposti kwenye page yangu? Umeona nakuuliza Kanyenje?
Sawa bana,
mimi sijaposti kwa sababu gani? Brother, mimi sasa hivi nadili na mambo mazito ya kinchi. Mambo ambayo hayana mambo ya msingi mimi hayanihusu.
Hongera sana.
Uongo kaka?
Hongera sana.
Sasa Matano kakosea nini Lion? Yeye jina lake ni Lion.
Hajakosea kote.
Kwa hiyo sisi wachambuzi ambao wanaenda kinyume na yule kocha, kwa sababu obvious anafungwa leo. Yaani swala la kufungwa bwana Matano Alihusiana na kauli yake kwa sababu yeye kikosi chake
alihusiana na hiyo kauli yake.
Anafungwa.
Anafungwa.
Yaani kikosi chake iko wazi kwamba ni kidogo sana kwa Simba of course. Na ukiangalia mwalimu ameondoka, wachezaji wao wengi wameondoka. Simba anautaka ubingwa, si ndio? Ubaya ubwela. Na Simba ana 100% mpaka sasa hajapoteza mchezo ugenini. Ukiangalia race ya Simba na Yanga, utaona kwamba Simba kila mechi kwake ni kama fainali. Sasa kufungwa kwake haliepukiki kutokana na kauli aliyoisema, wala haihusiani. Ile ni kauli ambayo anaweza akaitoa kwamba anaipenda Simba. Kwani makocha wangapi wanasema wanaipenda Yanga Afrika?
Sawa, wananchi wapo juu pale.
Wananchi ni kama status za WhatsApp. Of course, hili sana aliongea kisomi na kiufundi. Wananchi wamekaa pale kileleni kama status za WhatsApp. Unaelewa eh? Ni kwamba leo watakaa, utafika muda fulani itadisappear. Ikifika saa 10 leo ule msimamo unadisappear wa WhatsApp, alafu mnyama anaenda kukaa pale juu. Na Simba ili achukue ubingwa anataka pointi moja tu ya Yanga Afrika. Yaani wakati Yanga anataka pointi 3 za Simba, Simba anataka pointi hii kwa Yanga Afrika anaenda kuchukua nini? Kuchukua ubingwa. Kwa hiyo mwaka huu baba, hii ligi imekuwa ngumu, ndio maana unaona pia Yanga wameingiwa mchecheto sasa hivi wanalalamika na marefa na nini na mambo kama hayo. Na umeona pia Yanga Afrika kocha ameshaondoka Ramovic, amekuja mwingine.
Yes, amekuja mwingine,
Huyu mwingine bado ana mashaka mashaka.
Kacheza finali ya CAF Champions League.
Alafu hana vibali. Watu walikuwa hawajui friji langu bovu.
Sasa hapo hapo kuna hiyo issue ya vibali wakati tupo juani kabla sijamweka Dr. Mo hapo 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 friji bovu. Hapo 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 kuna issue ya vibali. Unadhani viongozi wa Yanga wao hawakujua hilo hawa ama hawakuliona?
Hawakujua.
Kwa hiyo wamekurupuka viongozi wa Yanga
tayari, kwa sababu amemchukua kocha ambaye hatakaa pale kwenye bench mpaka akamilishe vibali. Kama ilivyokuwaga Didier Gomes da Rosa wa Simba, ndio kile ambacho kinaenda kumkuta pia. Yeye ana UEFA Pro License lakini hana leseni ya kufundisha vilabu vya ligi kuu ya Canada Tanzania bara. Kwa hiyo hata Black Stars bado hajafundisha mchezo wowote, ndio mchezo wake pengine ungekuwa angekaa benchi pale, ungeona angepewa David Ouma kama kocha msaidizi, angekaa pale benchi, alafu yeye ni mastermind. Kwa hiyo hata Yanga huyu kocha bado hawezi kwenda kusimama pale kwenye bench. Na ukiona dalili kama hizi ujue dalili za mtu akiwa anaelekea kufa au anaelekea kibla, huwa anatapatapa, atajaribu hiki.
Yaani mfamaji huishi kutapatapa.
Kwa hiyo Ili haya mambo yaende sawa, inabidi kocha akatafute leseni ili akasimame pale.
Na kama akionekana sasa kwenye ukishaanza kumuona kwenye michezo ya Yanga anasimamia pale kwenye benchi tayari.
Kwa sasa itawagharimu Yanga kwa sababu bado hana hiyo leseni. Kama atatafuta leseni, ataenda kusoma muda, unajua ni short course tu, kurefresh muda mchache tu anaweza akarudi pale.
Lakini taarifa zinaeleza kwamba katika hiki kipindi ambacho hakuwepo Singida tayari leseni anayo na anaruhusiwa kukaa kwenye bench kama kocha wa timu ambayo inashiriki ligi kuu ya NBC ya Tanzania Bara.
Tusubiri tumuone kwenye bench, alafu Yanga watatoa tamko. Na sasa hivi mambo mengi yanayoendelea inabidi Yanga waje watoe ufafanuzi, kama Engineer Hersi ilikuwaje wakamwacha Gamondi, ikawaje wakakubali kocha wao aondoke pale kwa pesa ambayo amepewa, ikaweje leo kocha mwingine ameingia ameenda kumnyofoa Singida Black Stars bila kuwa na kuwapa taratibu au kuwapa utaratibu wote au kuwajuza kwamba unamtaka kocha wenu. Yaani engineer sasa hivi hapaswi kukaa nyuma tena. Anapaswa kuja front kuweka mambo sawa ili kila mmoja afahamu kinachoendelea kwenye klabu ya Yanga.
Kwani Friji kuna ulazima wa wewe mambo yako ya ndani kila mtu ayajue? Kuna huo ulazima?
Kuna vitu ambavyo hapaswi kuzungumza msemaji Ally Kamwe, kuna vitu ambavyo hapaswi kuzungumza Ahmed Ally. Kuna vitu vinahitaji clarification kwenye juu kule board of directors au katika klabu kama ya Simba, Yanga, waje hawa wasemaji kazi yao ni kuchagiza tu, sijui unanielewa vizuri. Kwa hiyo kwenye level hii iliyofikia ya Yanga sasa hivi mashabiki wanataka wasikie kutoka kwa Engineer Hersi Said.
Sawa, full time Simba na Fountain Gate.
Simba anachukua point 3, iko wazi kwa sababu awamu hii wamedhamiria ubaya ubwela na inaonekana wazi. Watu wanasema Simba wanabebwa. Brother, watu wanakuja na hoja dhaifu sana. Wanabebwa kwa staili gani kama watu wanashinda magoli haya? Wanajadili penalty zile, hajapasuka pale Mpanzu. Kapombe alipasuka lakini haizungumzwi, sijui unanielewa. Kwa hiyo mnyama anashinda mechi zake na Simba amechezesha waamuzi 7, amezunguka kwenye mechi 16, waamuzi 7 tu. Yule aliyochezesha Kayombo.
Ebane.
Wa Yanga Afrika waamuzi 11.
Mi baada ya mechi na
Kwa waamuzi 11 amechezesha Simba, Yanga 7. Wao ni namna ambavyo wamekuwa wamejirudia. Kwa hiyo Simba hawabebwi, ila watu wameanza kuingiwa na hofu.
Yanga ndio mahofu
Yanga.
ndio nabebwa, kwani hujui? Hata mwenyewe si unajua bana.
Hao ndio waliotusababishia Simba kufika.
Hata hivyo nitakiwa bila Fountain Gate tusingeiona Simba.
Kwanza lazima tuishangilie Fountain Gate kwanza. Sisi japokuwa mashabiki wa Simba, Fountain Gate kuja.
Yaani unasikia? Unasikia? Unasikia?
Oya wanangu wa Simba, piga kelele! Hii yote inatokana na ile burudani kabambe kutoka kwa ile timu yetu ya ndani ya mkoa wa Babati Manyara ambayo tunaizungumzia ile Fountain Gate. Bila Fountain Gate sisi leo mashabiki wa Simba tusingeshuhudia Simba Sports Club hapa ndani ya Babati Tanzania. Kwanza tunawaunga mkono Simba Sports Club kwa kuja kucheza mechi yao ya ligi ambayo itachezwa tarehe 6 ya Alhamisi ya siku ya kesho. Pongezi kubwa sana kwanza inaenda kwa Fountain Gate, timu iliyopanda ligi kuu, kwa kutetea hizi timu kubwa ambazo hatukuzitegemea kuziona ndani ya mkoa wa Manyara.
Lete mic hiyo.
Mashabiki wa Simba,
Msikizeni Chiko yule kule anaongea. Achia mic.